Karibu baba, kipaza sauti ni cha kwako. Samahani baba yangu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, wanapendeza wapendezi? Wenye wivu wako wapi? Wanyoshe mikono juu. Wako wapi? Jamani. Wanakaona kaka binti kalivyopendeza jamani. Mwenye wivu mmoja ainue mkono, nitampa zawadi. Mko hapa? Ehe. Wivu wako unasemaje? Haleluya. Kwa kweli hizi ni habari njema. Najua jamani, hapa pamoja na kwamba ni wahubiri, lakini leo hatuko kwenye kuhubiri. Tuko kwenye siku ya mambo yana uzuri wake na yenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua ndoa za vijana wa siku hizi ni siku ngapi jamani? Wiki nasikia anasema hapa Apostle kwamba wiki moja watu wameshachokana. Sasa hawa wanakuambia leo wanafanya Jubilee. Jubilee ni miaka mingapi jamani? 25. Ukitoka hapo unaingia kitu wanaita Silver Jubilee. Sasa nafikiri bado Silver Jubilee ndio hatua ya pili inakuja. Bwana asifiwe sana. Lakini niseme kitu kimoja. Neno la Mungu hatuwezi kuliacha. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 58 hadi mstari wa 67. Nisomee tu. Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo. Ujaja na miwani? Ngoja mimi mzee nikusaidie. Yuko Mwanzo sura ya 24 mstari wa 58 hadi wa 67. Mwanzo sura 24 mstari wa 58 hadi 67.
58. Wakamwita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu?
Wakamwita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu?
Akasema, nitakwenda. Ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake. Mstari wa 60. Wakambarikia Rebeka wakamwambia, ndugu yetu uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao.
Endelea.
Rebeka akaondoka na vijakazi wake, nao wakapanda juu ya ngamia, wakamfuata yule mtu.